Mwenzenu naumwa na jana sijala, mnaniona nafanya maigizo, kuwaka kwa mshumaa na jua likizama, yanapanda yangu mapigo, hata barua kunitumia ama kipande cha panado, mmeniacha kitandani najisaidia, nitapona ado ado. Bwana, kwanza nakushukuru sana kwa kuendelea kuangalia Planta Media. Mimi naitwa Hamisi BSS. Usisahau kunifollow Instagram kama Hamisi Official 01.
Bana wana Planta Media, leo tuko na hii kali kabisa, tuko na exclusive interview na Hamisi BSS. Ataenda kutuambia mengi sana makubwa ambayo ameyafanya na plani zake za muziki 2020. Lakini yeye alikuwa member wa BSS 2019. Lakini pia tunakupa challenge ya wewe kufanya Chemsha Bongo na Planta Media, na mshindi atakayepata kwenye hii Chemsha Bongo ataenda kushinda zawadi nyingi ikiwemo t-shirt, voucher na pesa pia taslim. Lakini Chemsha Bongo yenyewe inasema kwamba utaiona hapo inapita kwenye screen yako, inasema kuna ndege ana herufi 7 na ukitoa herufi 2 za nyuma unapata jina la samaki. Huyo ndege huyo, yani mwenye herufi hizo 7, ukitoa herufi 2 za nyuma unapata jina la samaki. Lakini huyo huyo ndege ukitoa herufi 2 za mbele unapata jina la tunda, tunda la kula manake. Utaenda kutuambia tunda hiyo ni tunda gani na huyo samaki ni samaki gani. Lakini pia ukipata jina la samaki, ukizigeuza zile herufi za samaki sasa ukiweka nyuma mbele mbele nyuma, unapata jina la silaha, yani silaha ya kutumia kumdhuru mtu, silaha ya. So utatuambia, check na mimi live kupitia Instagram natumia Winsa Whitson, follow Twitter na Instagram pia natumia majina hayo hapo. Lakini pia ni unaweza ukatusubscribe YouTube kupitia channel yetu, tunapatikana kama Planta Media. Na leo tuko pande za Kigamboni na tumekuja kwa mtoto wetu bana kuongea naye mengi. Raia anataka kusikia na kujua pia mengi kutokea kwake. So karibu uweze kujua hizo exclusive interview kali. Check na mimi Planta Media. Uhusiano wako wewe na Ibraah ukoje?
Siwezi kuzungumzia chochote.
Wakati unaona Hamisi unaingia Instagram au watu ulivyoona baada ya kuona, unaona pale Ibraah anasainiwa chini ya record label ya Harmonize Konde Music Worldwide. Binafsi yako nini ulisema binafsi yako in head, yani ile in person, nini ulisema baada ya kuona hivyo?
Mimi baada tu ya kuona vile, cha kwanza mimi ndo kwanza nilisema alhamdulillah rabbil alamin, ama pia nilisema Mwenyezi Mungu mjalie huyo aliyotambulishwa basi naye afikie malengo kama alivyofikia wakubwa ambao wamemtangulia kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa wa kwanza kwenye moyo wangu binafsi, kabla hata kumposti tu nilikuwa kwanza nikasema Mwenyezi Mungu basi amuongoze iwe njia yake sahihi ya kufikia malengo yake.
Na recall back post yako ya Instagram uliyopost wakati umeweka picha yako wewe na Ibraah, hatujui kama mna uhusiano wote, hatujui, ila tunaona pale umeweka maelezo mengi ambayo ukiyasoma yanampa pongezi na anamtakia kila laheri bwana Ibraah. Ni kwa nini uliamua kuandika ujumbe ule? Una mahusiano yote na Ibraah nje ya muziki?
Cha kwanza, unajua sisi wasanii ama sisi wanasanaa wote ni kama ndugu ama ni majamaa ambao tunaweza kusaidiana kwa jambo lolote. Kwa hiyo baada tu ya kuona yeye, ile picha rafiki yangu alitengeneza ile, akatengeneza kati ya yeye na kama kutengeneza uchochezi, lakini nikasema nikamwishi pale kila laheri kwa sababu ni hatua kubwa ambayo ameipiga katika sanaa. Leo hii mtu kusainiwa ama kusajiliwa na lebo kubwa, basi ni hatua nzuri katika sanaa. Kwa hiyo nikamtakia heri pale mimi.
Sawa. Tuongee kitu kimoja. Kwanza Hamisi watu wanamuona Instagram, wanamuona baada ya jambo fulani kutokea. Twende back in days. Hamisi nani?
Hamisi bwana, labda naweza kuzungumzia Hamisi ni Hamisi. Yaani Hamisi huyu, yani sijui nizungumziaje, lakini hivi ndivyo mimi nilivyo. Lakini mimi nilianza kupata umaarufu mwaka jana, lakini umaarufu wangu ulikuja kupitia Bongo Star Search, ambapo ilinitambulisha kwa Watanzania na watu wote duniani kwamba kuna mtu anaitwa Hamisi, mtu huyu aliotoka huko Kigamboni huko. Hivyo tu.
Twende kidogo, twende nikurudishe nyuma kidogo. Harakati zako za muziki zilianzia wapi?
Muziki bwana, mimi kuna sehemu panaitwa KCC kwa Kigamboni, Kigamboni Community Center. Ndipo nilipojifunzia Kuimba na masuala mazima ya kupiga gita na mambo mengine ya muziki. Lakini tofauti na hivyo tu na kaka yangu, brother wangu Momba, ambaye yeye pia alinifundisha kuimba na kunisaidia mambo kadha wa kadha mpaka leo hii. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, labda wakati unaamua kwenda Bongo Star Search mwaka jana, hii kwako, yani kabla huja decide kwenda BSS ilikuwaje kwako na nini kilitokea?
Kwanza kwangu mimi ilikuwa ni kitu kigumu kwa sababu yaani mimi nilishawishiwa tu na washikaji, bwana twende tukajaribu au njoo jaribu, unajua vile, kwa sababu mtu kuwahi kujaribu kabla na unasikia tu maneno ya watu kwamba kajaribu unaweza nao ukafanikiwa ukapata bahati yako. Kwa hiyo kutokana na msukumo wa watu na watu ambao wananizunguka mimi nikasema huenda Mwenyezi Mungu riziki yangu aliandika hapo, ama pia na mimi pia niliandikiwa hivyo. Kwa hiyo nikasema acha tu nijaribu, na kumbe Mungu pia kuna shani zake ashaziweka ndani. Kwa hiyo basi Mwenyezi Mungu akajalia nikafanikisha kushiriki, na hivyo ndivyo ikawa mpaka leo watu wakanifahamu ama watu wakanijua Hamisi BSS kupitia BSS.
Okay, wakati unaamua kwenda Bongo Star Search, familia yako ulijaribu labda kushare nayo, labda kuambia ndugu jamaa na marafiki, bana jamani mimi naenda Bongo Star Search, litakalokuwa na hivyo ndio litakalokuwa kwao, naombeni mnisupport. Uliwahi kushare nao kitu kama hicho au ulienda tu kwa ni maamuzi yako binafsi?
Ni kwanza watu wa karibu ndo watu ambao nilizungumza nao na familia kwa ujumla, lakini watu wengi sana walikuwa wanashindwa kuamini kwa sababu watu wanashindwa kuamini kutokana na mimi mwenyewe jinsi the way nilivyo. Akasema wewe hata muonekano wa kisanii hauna, na ukizingatia wewe hauna chochote, hauna uwezo kiivo kuimba sana kuwashinda wenzako, watu kwa wanaimba, watu wametoka mikoani, kwa hiyo hutofanikisha chochote na hutoweza chochote. Ingawaje maneno yao yalinikata moyo, kwa sababu ujue mtu unapotamani jambo na mtu anakatisha tamaa inakuwa ni vigumu kuamini ama kudhani kama unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nikasema huenda tu maneno ya watu yapo tu, na watu wameumbwa na midomo, hawawezi kuacha kusema. Nikasema ngoja mimi nijaribu, huenda Mwenyezi Mungu huenda ameandika. Kwa hiyo nikasema tu ngoja nijaribu. Kwa hiyo kwenye kujaribu, kumbe naye Mwenyezi Mungu akawa kheri zake kashushia juu yangu, na mimi basi nikaweza kufanikisha.
Nyimbo ambazo ulikuwa unaimba Bongo Star Search ulikuwa unaandikiwa, ulikuwa unaandaa mwenyewe?
Bongo Star Search kwanza pale wengi tunaimba kopi, na ukizingatia mimi nilikuwa naimba nyimbo ambazo nazifahamu au nyimbo ambazo niliwahi kujifunza au nilifundishwa na mwalimu wangu Mr. Koba. Kwa hiyo yeye Mr. Koba nyimbo ambazo alinifundisha kabla ndo ambazo mimi nilienda kuzifanya hizo hizo.
Okay, kuna nyimbo uliimba ikaenda viral, Watanzania wakaipenda na ikawa sababu ya wewe kurudishwa tena kwenye BSS. Ulipata hizo comment na uliona ni kwa nini?
Nyimbo gani? Mimi niimba nyimbo nyingi.
Nisahau by the way, lakini ili like unapiga gitaa ilikuwa ni ya mzee nani sijui, nikikumbuka nitakwambia.
Napenda nipate lao nafasi. Ni kweli ni nyimbo ambayo mimi nilijifundisha, lakini nilijifundisha kabla hata BSS kwa kujua tu. Unajua kwa mfano sisi ambao tunapiga magita au watu ambao tunafanya muziki, hata watu waimbaji ambao mtu atapiga gita, huwa tunajifunza nyimbo nyingi nyingi sana kupitia watu ambao wametutangulia. Kama leo hii labda tunajifunza nyimbo ya mtu fulani ambaye ametutangulia kwenye sanaa, au tunajifunza kupiga nyimbo ya mtu fulani ambaye pia ametutangulia kwenye sanaa. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo pia nilijifunza kwa sababu wao walitutangulia kwenye sanaa.
Okay, unaweza kuambia pale wana Planta Media kwamba harakati zako za muziki binafsi sasa hivi zikoje na zimekaje?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado mpaka sasa hivi niko mzima, lakini kitu kikubwa kwamba kwenye harakati zangu za muziki bado niko napambana mwenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa kweli hamna mtu ambaye amekuja akanishika mkono, unajua? Hamna mtu ambaye amenishika mkono, lakini sio kushika mkono, kitu kikubwa kwamba mimi naamini hata mtu ambaye anataka kusaidia kwanza atakaone juhudi zako, unajua? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nimekifanya au kwenye sanaa yangu baada ya kutoka kwenye mashindano yale, nimejitahidi, nimefanya nyimbo zangu tatu, ambayo ya kwanza inaitwa Ndoto, lakini ya pili inaitwa Sawa, na ya tatu ambayo imetoka majuzi majuzi tu hivi inaitwa Itakuwaje. Kwa hiyo niko mwenyewe napambana, lakini ninaamini kupitia Mwenyezi Mungu siku moja tu watu ambao hawakunishika mkono au mtu watatokea, kwa sababu Mimi naamini mtu hawezi kusaidia kama mwenyewe uoneshi juhudi zako. Ni hivyo.
Hamisi, ushawahi kutamani kuwa signed kwenye record label yote?
Mimi sio nishawahi, pia natamani kusaidiwa na lebo yoyote, kwa sababu ukizingatia mimi ni kijana na bado nahangaika kwenye sanaa, na mimi siku moja kufikia kama watu fulani walivyofikia. Kwa hiyo kama tu itatokea lebo yoyote au mtu yoyote kunisaidia, sawa, kwa sababu wanasema mchagua jembe si mkulima. Unamchagua jembe si mkulima. Kwa hiyo mtu yoyote au watu wote tu itakuwa si vibaya, kwa sababu mimi pia ni muhitaji. Hivyo.
Okay. Unaweza kutuambia Hamisi kwenye familia yake ni mtoto wangapi, kwao kwa wangapi na hivyo ya kwa jumla?
Kwanza mimi nashukuru, lakini siwezi kuzungumzia hicho kitu kama kwetu sisi tuko wangapi na mimi ni mtoto wangapi. Kweli
Hauwezi kuzungumzia swala la familia, sio?
familia siwezi kulizungumzia kwa kweli.
Okay, sawa. To the next stage ni kwamba tuliona baadhi ya mambo mengi sana yalitokea hapa katikati, lakini by the way yashapita. Lakini tuende straight kwenye kazi zako. Video zako huwa unafanya nani? I mean, inakuwa ni umetuambia hauna management, lakini ni tunaona unafanya video kali zinaenda. Hii inakuwaje?
Kwanza narejea tu kusema kama ulivyoniuliza mara kwanza kuhusu muziki wangu. Narudia tena, unajua kwenye sanaa bwana, au kwenye mambo yote ambayo unaamini mtu kufanya ama kufanikiwa ama kuweka malengo yako, kitu kikubwa kwanza unahitaji juhudi zako ama unahitaji nguvu yako na imani yako binafsi ndio itaweza kukusaidia, tofauti na watu. Video na nyimbo zangu nafanya, lakini mara nyingi sana ni kuna vile unasema kama unabangaiza, sijui sawa, unabangaiza, yani unazungumza na wewe bwana, na nyimbo yangu hii brother, naomba nisaidie kunishutia. Watu wengine waelewa, wanakuelewa bwana, basi poa dogo, utagharamia kadhaa kadhaa wa kadha tu nitakusaidia. Wengine unawaomba, wengine wanakuwa wanashindwa kusaidia au wengine wanakataa. Kwa sababu gani? Unajua kila mtu sio lazima tu atakuelewa unachokitaka wewe. Kwa hiyo kwenye swala la sanaa yangu au video zangu ni mimi mwenyewe tu napambana hivyo hivyo, unaungaunga unafanya, basi Mungu anajalia kitu kinakuwa basi.
Hamisi, uliwahi kutamani kufanya kazi kama collaboration na msanii yoyote Bongo, na kama yupo ni msanii gani na kwa nini?
Kutamani kufanya collab na msanii yoyote au kufanya nyimbo au kazi na msanii yoyote, na msanii gani na kwa nini? Kwanza mimi nasema mimi maswali yangu ama majibu yangu huwa yanajirudia. Chagua jembe si mkulima. Mimi msanii yoyote ambaye tu anaamini, sio tu kwamba eti msanii mkubwa, hata msanii ambaye anaanza kama mimi kufanya naye inawezekana, kwa sababu mimi pia natamani kuwa kama mtu fulani alipokuwa, au mimi pia natamani kuwa kama watu fulani. Kwa hiyo kama inatokea fursa unafanya naye, lakini mara nyingi sisi ambao wasanii tunaanza tunatamani kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti ambao wametuzidi kwenye sanaa, ili na sisi kuenda kutafikia lengo kama la kwao, lakini tunashindwa kwa sababu msanii mkubwa huwezi kumfuata ukafanya naye tu mikono mitupu, unaelewa? Ama umfuate na chochote kitu, na unakuta wakati huo chochote kitu wewe hauna, unakuwa tu unapambana mwenyewe. Lakini kila msanii tu ambaye mimi amenizidi au sio tu amenizidi au msanii yoyote, mimi natamani kufanya naye kazi kwa sababu naamini kupitia yeye pia nitajifunza vitu vingi. Mimi naamini wasanii wengi ambao wamefanikiwa au mpiga hatua zaidi yangu wamepitia vitu vingi ambavyo mimi huenda nitavipitia au navipitia. Kwa hiyo nitakapokuwa nao watakuwa na njia sahihi ya kunielekeza.